Ama kwa kiduchu tu katika sehemu za pita pita za kwangu, mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam. Na asubuhi ya leo niruhusu basi nikakujuza nilifika maeneo yepi kwa kiduchu tu. Naam, nikaanzia eneo la Kilifi mjini kule pwani eh. Watu wa pwani mpo. Naam, kule Kilifi wapangaji katika ploti moja mjini hapa Kilifi walikesha nje wakilalamikia kusumbuliwa na majini. Kisanga kilianza jamaa mmoja alipopiga nduru baada ya ugali aliyokuwa akisonga jikoni kugeuka ghafla na kuwa mchanga. Ai! Hey, majirani walifika haraka upesi kujionea kioja, na waliporudi katika nyumba zao walianza kuvurugwa na watu wasioonekana, na baadhi yao hata walalamikia kudhulumiwa kimapenzi na watu hao. Kwa hivyo wakafika mahali wakasema, juu ni usiku, hapana, hatuendi mahali, na mko kwa nyumba mmepangisha. Wakaenda nje, wakakaa nje, walala, walikesha nje, wakasema kwa nyumba hizi na mapepo. Hiyo mapepo haiwezi fika hapo nje kama ni mapepo. Anyway, jambo la muhimu si ukemee mapepo, na ndio uzuri wa kuokoka, unajua mamlaka yako, unakemea mapepo na unakaa na amani. Anyway, solution ni kulala nje ama so watalala nje siku zote? Sijui, tafakari zaidi. Alifanyika wapi? Kilifi mjini. Naam, nikitoka kule Kilifi nikafika eneo la Abosi. Abosi iko kule Sotik. Kafly mpaka Sotik, ambapo jamaa mmoja wa hapa mzee alimchemkia kijana aliyekuwa akifanya kibarua kwake kwa kusimama kifua wazi mbele ya mkewe, akidai lengo lilikuwa ni kumzuzua kimapenzi eti. Na kulingana na duru ni kwamba jamaa huyo alioa wiki chache na hataki mtu amkaribie mrembo wake. Swali najiuliza pale ni insecurity, kukua insecure ama shida ni nini? Kwani ni mtu mzima, si anaweza akajitunza? Kwa hiyo anyway, anasema chukua hatua uwezavyo kuhakikisha kwamba umetunza ndoa yako. Naam, nikamaliza hilo mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi. Kasarani hapa Nairobi, ambapo si kuna kidosho mmoja wa hapa alijuta kuitia mumeo wazee wazungumze naye ili aache kumtelekeza, kwani matokeo yake yalikuwa mume kumwacha kabisa. Mume huyo alikuwa akifanya kazi mbali na alikuwa akija nyumbani baada ya miezi, na kipusa akaamua kusimulia wazee wa familia yake masaibu ili wazungumze naye. Na wazee wakakuja wakazungumza naye, akasema hiyo naenda, si uende na mke wako, ama huo ukikuja mara kwa mara, hiyo ni kuacha familia yako na familia yenu ni changa. Wazee wakamshauri, mzee akafikiria, yani huyu mama anaenda kutafutia nikifanya kazi ndio naniripoti kwa wazee. Mwishowe akamwambia fanya hivi, enda ukaolewe na hao wazee, sikutaki tena, enda. Akafukuza mke wake. Yaani mke anajuta, anasema ni heri nisingeita hao wazee waje, maana walikuja alafu ndoa imeharibika kabisa. Mtu ni vizuri kujua mtu wako, ujue nini itamfurahisha, nini itamkasirisha. Na huyu mwanaume alikuwa anangoja tu mahali mtego tu ndiye achane na mke wake, alikuwa ameshamkataa tu mapema ama. Hai. Naomba Mungu awasaidie mrejeane, ndoa yenu ikapate kupata urejesho. Anyway, mimi hapa ni VMM kwenye pita pita za kwangu, nakwambia ulimwengu huko na mambo. Jua mtu wako, jua kipimo ambacho anaweza fikia, jua yale ambayo unaweza fanya na yale ambayo huwezi, alafu mambo yawe sawa, au sio? Tuzidi kuombea ndoa zetu. Mungu akutende wema. Kuishi kwingi, kuona mengi, kutembea zaidi, kuona mengi zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.